Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Wajuzi wa mambo wanakuambia kitaumana ndio msemo wao ambao wanapenda kuutumia sana sasa hivi, na tunafahamu muziki umekuwa ni sehemu ambayo ina ushindani mkubwa sana pale ambapo utawagusa wasanii wa nchini Tanzania, na of course sio Tanzania peke yake, bali tumeona duniani kwa ujumla wasanii wamekuwa wakipambana pambana na kuchuana, kuonyeshana umwamba kwamba ni nani mkali, nani ni mkali zaidi ya mwingine. Sasa this time hatuongelei ni nani mkali zaidi ya mwingine, no, ni nani ambaye ana uwezo wa kumanage msanii kuliko mwingine, kwa sababu tunafahamu Harmonize pamoja na Rayvanny ni wasanii ambao tayari wamepiga step kidogo kuwashinda wasanii wengine, ama wameingia kwenye mkumbo wa wasanii ambao wanamiliki labels ambazo zinamiliki wasanii ndani yake. Sasa tunafahamu hivi karibuni kulikuwepo na ujio wa Chidi pamoja na Killy kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, alafu watu wakadhani labda watatoka kwa pamoja kama ambavyo walikuwa kule kwenye kundi lao. Hapana, akatoka mmoja alafu akabakia mmoja, sawa. Lakini Rayvanny pia naye amezindua lebo yake ambayo mpaka kufikia siku mbili nyuma kabla ilikuwa bado hatujafahamu ni msanii gani anaenda kutambulishwa wa kwanza katika lebo hiyo, lakini tayari tumepata taarifa ya kwamba tarehe 24 kinaenda kuumana, kwa sababu ndio Chidi anatoka rasmi, lakini pia Rayvanny naye anaamua kumtambulisha msanii wake wa kwanza. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram at Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. E bwana, kama nilivyokuambia, muziki sasa hivi umekuwa ni uwanja mpana sana na ni biashara kubwa, kama pale ambapo utaamua kuweka strategic fulani hivi na trick trick nyingi sana, basi muziki wako ama biashara yako itaenda vizuri. Kwa hivyo watu wamekuwa wakitumia kick tofauti, watu wamekuwa wakitumia upepo tofauti pale wanapoona tu kwamba bwana, mbona kama tunaongeleka sana, wanaachia jambo. Mbona hiki kinafanyika hivi, wanaachia jambo. Kwa hiyo tangu ambapo Harmonize aweze kumchukua Chidi pamoja na Killy wakiwa wametoka kwenye lebo ya Ali Kiba Kings Music, ambapo waliondoka na baadaye tukaja kufahamu ama wakatambulishwa rasmi kwenye lebo ya Konde Music Worldwide, na watu wakategemea pengine hawa watu kwa kuwa walikuwa kundi basi watatoka pamoja, lakini ilikuwa tofauti kidogo baada ya uongozi wa Konde Music Worldwide kuweza kumwachia Killy kwanza na kuanza kuachia kazi zake, then tukaambiwa kwamba Chidi atafuata, lakini hawakusema rasmi ni siku gani ambayo Chidi atatoka. Kwa hivyo baada ya vuta ni kuvute hapa na pale, tayari Harmonize akiwa yeye kama ndio CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide akaweza kuposti cover ambayo ilikuwa na maelezo ya kwamba Chidi Day itakuwa ni Septemba 24 ya mwaka huu 2021. Yaani ndio siku ambayo Chidi atatambulishwa rasmi na kuanza kutoa kazi zake chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide. Lakini kitu ambacho pia kiliwashangaza wengi na ni kwamba ikiwa ni kama siku moja tu imepita, alafu ndipo ambapo Rayvanny naye ambaye ni CEO wa lebo mpya kabisa ya Next Level Music kutangaza naye kuweza kumweka wazi msanii wake na kutoa kazi zake, ama ndio siku ambayo atatambulishwa rasmi kwenye lebo hiyo, ama akiwa chini ya lebo ya Next Level Music ambaye ni Maka Voice, na ni msanii ambaye alikuwa mwanzo akisimamiwa na Chege Chigunda, mtoto mama Saidi. Watu wakabaki imekuwaje tena? Mbona hivi? Yani mbona kama watu wanakaba mpaka vivuli yani. Kwa hiyo Rayvanny pamoja na Harmonize wameanza kuvutana mashati tayari. Watu walikuwa wanajaribu kuwapambanisha, watu wanajaribu kuwaweka pembeni kwamba bwana nyinyi mbona mlikuwa brothers, hivyo msiingilie ugomvi ambao hauhusiani na nyinyi. Lakini naona kabisa hii kuna namna hapa. Wewe unaonaje? Kwa sababu hizi kama chokochoko hizi. Lakini ndio game la muziki sasa hivi lilivyo, ndio biashara yenyewe. Kwa hiyo kama kuna namna watu wanaweza kapeana booster ya kutembea, Ni nzuri pia kwa sababu kila mtu anaangalia ni jinsi gani ambavyo ataweza kufaidika kwa upande wake, kwa sababu kama Rayvanny ameamua ku-announce kwamba msanii wake atamwachia siku hiyo, yeye pia atakuwa na sababu zake za msingi kwa nini amemwachia ama siku gani ambayo ameamua yeye kumtambulisha, alikuwa na mipango gani, you never know. Hatuwezi tukasema kwamba moja kwa moja amemfuata Harmonize kuweza kumtambulisha Cheed na yeye anamtambulisha Macvoice siku moja hiyo hiyo. No, atakuwa na target zake, au labda alishapanga mwanzo, imetokea tu kwamba Harmonize amewahi kutambulisha siku, alafu yeye ndo akaona mbona mimi nilipanga siku hii, lakini isiwe kesi, na mimi acha niseme tu kwamba ndio siku hii ambayo anatoka, kwa sababu tumeona kwamba tayari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka teaser ya video ambayo inaonyesha huyo ndio firstborn wa Next Level Music. Nini maoni yako wewe kama shabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia shabiki wa Harmonize, ama wewe ni shabiki wa Rayvanny? Unaweza uka drop comment yako na ukaniambia ni nini ambacho unakiwaza kinaenda kutokea siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 9. Hii inaenda kuwa historia nyingine kwa sababu nadhani hii siku natamani nihudhurie kote kote. Yaani sijui itakuwaje. Yaani natamani kote kote niwepo ili niweze kuona utofauti, nione jinsi ambavyo maandalizi yatakuwa yamefanyika, lakini pia uwezo wa hawa wasanii wawili Cheed pamoja na Macvoice. Nadhani wote tunafahamu uwezo wao. Kwa hiyo nataka nione zile shamra shamra, rapsha rapsha zitakazokuwepo. Sasa sijui watafanya ni sherehe ama ndio watatoa kazi tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho kinaenda kufanyika. By the way, Harmonize hayupo nchini Tanzania. Sasa sijui atarudi kwa ajili ya kumsupport kijana wake au ndo kwa kuwa ma managers wapo wengine wataendelea na shughuli, alafu yeye mwenyewe atajua ni nini ambacho kitaendelea hapo mbele. Mimi nadhani bwana tuache tuone hii siku ni nini ambacho kitaenda kutokea, kwa sababu kila mmoja anaisubiri kwa hamu sana, anatamani kuona ni nini ambacho kitaenda kutokea ama nani ataenda kuwa mkali zaidi ya mwingine. Kama sio hivyo tu, tunaweza tukakausha hii siku ikishapita, tuone mwendelezo wa hawa wasanii wawili Macvoice pamoja na Cheed, nini ambacho kitaenda kutokea kwenye karia yao ya muziki, kwa sababu imekuwa ni muda mrefu sana hawa watu wawili wamepumzika sana, yani wamekuwa kimya sana kwa muda mrefu, hatujaweza kupata kazi kutoka kwao. Pengine labda uwezo ndio umepotea kabisa ama umeongezeka ukali, you never know. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Lakini pia nikusihi sana usiache kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini pia kusubscribe na kutana notification hapo kwenye YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza basi kupata zile taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI, mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out.